Kiu ya jimbo la Katoro ni halmashauri, kwa sababu halmashauri ipo kilomita nyingi sana, ipo kilomita nyingi, na kwa sababu mama ni msikivu na kwa sababu mama ametuamini sisi vijana na sisi wananchi wametuamini kuwasemea, basi nitamuomba mama, nitaishawishi hata serikali yetu itakayokuwa imeingia, ambayo ni serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi, iweze kufanya hilo swala haraka iwezekanavyo, swala la halmashauri. Swala la pili kwangu mimi itakuwa ni elimu. Elimu kuna shule moja inaitwa, kuna kitongoji ndani ya vitongoji, mimi na vitongoji katangu na vitongoji sita. Na vitongoji sita, kuna kitongoji kimoja ni kitongoji cha Ibondo, kuna shule moja inaitwa Imara Mawazo, watoto wamekuwa wakihangaika, barabara ilishakatika. Wakati wa masika kama huu watoto wanakuwa hawawezi kwenda shule kwa sababu inahitajika daraja. Hilo pia nitaanza nalo. Nitaanza nalo kwa uharaka zaidi kama wananchi watakaponipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya kuwa diwani wao na kupitia Chama cha Mapinduzi. Hilo swala nitaanza nalo mara moja. Kuna swala la elimu, kwa hiyo nitaanza na kule Ibondo ambacho kuna kitongoji kinaitwa Imara Mawazo, watoto wanahangaika sana. Lakini swala jingine ni mabarabara. Kama tulivyosema, mabarabara pia ya mtaa yamekuwa ni changamoto, imekuwa ni kilio kikubwa sana. Ninaamini kwa uwezo walionipa Mwenyezi Mungu na kwa ushawishi nitakao kuwa nao pia na penyewe pia itakuwa ni kipaumbele. Nitajitahidi angalau nianze kwanza na barabara za kutoka, ambao nitachukua barabara ya pale kituo cha polisi kwenda Nyakasiku, Nyakasiku itatoboa kwenda Kilimanjaro, Kilimanjaro itarudi hadi njia panda. Nitakuja nitabeba barabara ya Shelimbovu kwenda hadi Mji Mwema ambao ni kuna hospitali, itatoboa hapo Mji Mwema inakwenda kutoboa kwenye barabara ya kwenda Ibondo. Nitarudi na hiyo ya kwenda Ibondo mpaka Imara Mawazo, inarudi hadi mtaa wa Afya, itakuja kupokezana na hii barabara ya CCM ambayo ya CCM itakuwa imeshawekewa lami, ambayo lami hiyo itakuwa inatoka Bukombe kuja Katoro na tayari imeshafanywa mchakato na tayari imeshaanza kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama na wananchi wa kata yangu ya Ludete, mama wanakupongeza sana, kwanza kwa hususan kutuletea lami, hiyo ni miundombinu. Lakini pia nishati. Nishati, tunaposema nishati tunamaanisha umeme. Umeme na wenyewe pia nitahitaji usambae kwa kasi sana, japo karibu vijiji vyote vimeshapata umeme, lakini bado kwa sababu mji unavyozidi kukua kulingana na uchumi aliotengeneza mama.